Naam, habari mtazamaji wa Africa TV Swahili. Ikiwa leo ni siku njema, siku bora, nipo katika eneo tofauti kidogo. Nipo ndani ya jiji la Dar es Salaam, nipo katika wilaya hii ya Temeke, na nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona, hawa ni wanafunzi ama niseme vijana wa madaris. Tuko hapa. Bila shaka unataka kujua wanafunzi hawa ni wa madrasa gani. Nikwambie tu mtazamaji wa Africa TV Swahili, hii ni Madrasat Thanawi iliyopo Temeke hapa, wanaita Tazara Magorofani, jina maarufu limezoeleka hivyo, na ndipo ilipo madrasa hii Thanawi. Nikwambie tu jina la kipindi ni Hazina Yetu Katika Dini. Vijana hawa ni hazina katika dini, na hawa ndio ambao wataturehemu sisi, hawa ndio ambao watatusomea dua sisi, na hawa tukiwafundisha vyema, wao ndio watatuongoza sisi tukiwa ni wazazi wao, wakubwa zao. Kama tusipoanza kuwapa yaliyo mema, tusipoitunza hii hazina, basi hatutokuwa na mwisho mwema. Vyema tu watunze vijana hawa. Nikwambie tu hii ni Hazina Yetu Katika Dini kupitia hapa Africa TV Swahili. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma yuko Saidi bin Saidi. Twende hatua kwa hatua tuangalie kile ambacho Thanawi, kipi ambacho wao wamejiandaa nacho na vijana hawa. Takribani walimu wawili watatu tutawakuta hapa, lakini pia wahusika wakuu nao watazungumza changamoto ambazo wanakutana nazo, wamezipitia, lakini pia kile ambacho wao wangependa labda wasaidiwe na jamii ya Kiislamu kote duniani, wako tayari kwa ajili ya hilo. Nikwambie tu tuungana nasi, subscribe, twende pamoja. Pembeni yangu hapa nipo niseme huyu ni mlezi, lakini ukiendelea tu kufuatilia matangazo haya kupitia hapa Africa TV Swahili utajua yeye ni mlezi, yeye ni mwalimu ama yeye ni nani na vijana hawa. Labda Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa unaongea na Africa TV Swahili kupitia kingamuzi bora kabisa cha Azam. Wangependa wakufahamu wewe ni nani na hawa vijana ambao tumewakuta hapa madrasa ni kina nani kwako labda hivyo?
Mashaallah. Kwa majina naitwa Bwana Saidi Yusufu Mkopi.
Naam.
Niko katika maeneo ya veterinari, wilaya ya Temeke, maeneo ya Tazara.
Ndio. Sawa sawa.
Hapa nilipo ni makao makuu ya Madrasat Thanawia, madrasa ambayo imeanzishwa rasmi miaka 20 iliyopita. Waanzilishi wa madrasa hii nikiwa mimi Saidi Yusuf Mkopi na Mzee Muia pamoja na Ustadh Muia kama watatu. Tulikaa kwa pamoja baada kupata eneo mimi la banda langu kama unavyoliona hilo. Hili ndo banda langu, lakini baada ya kujenga hii nyumba nikawa na eneo la kutosha huko. Eneo hili ambalo mimi kama ningehitaji kuwa uchumi wa dunia ningeweza kujenga nyumba za kupangisha, nikapata mahitaji katika dunia. Lakini nikaona nitangulize akhera kuliko dunia kwanza. Nikaamua hapa niwaite kaka yangu Sheikh Muia na mwanangu Ustadh Omari, nikawaambia ili eneo mnaonaje tujenge madrasa tuendeshe hapa. Kwa uwezo wa Allah tulijenga kwa uwezo wetu.
Nikwambie tu hii ni Africa TV Swahili. Endelea kuburudika nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. وجعلنا النهار معاشا.
Mashallah, mtazamaji wa Africa TV Swahili. Hii ni Madrasat Thanawi kama hivi ambavyo umeweza kuwasikia vijana hawa, mapokeo yaliyo mazuri, lakini pia vifua vyao vinaonyesha jinsi gani yanayofundishwa hapa wanayapokea, wanayazingatia. Kauli tumeweza kuzisikia, lakini pia wao wenyewe unawasikia kitu gani ambacho wanakifanya. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu tuendelee kuburudika na Hazina Yetu Katika Dini. Nikwambie tu kipindi ni Hazina Yetu Katika Dini. Tuangalie kinachofuata. Karibu binti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu.
Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihati wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitazungumzia malezi ya watoto. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Adibu auladakum, waleeni watoto wenu, ala thalathi khiswali, juu ya mambo matatu. Hubbi nabiyukum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi ali baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake, watilawatil Qur'ani, na kuisoma Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jina langu naitwa Juma Samson. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi wazazi wangu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tashrabul maa qaiman, hapana kunywa maji huku umesimama. Lakini kwa masikitiko makubwa, leo hii utalikuta libaba au limama linakunywa maji huku linatembea au limesimama. Jamani, aina naznabun, wapi tunakwenda? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Jina langu naitwa Fatma binti Abdallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin. Sasa wazazi wangu watukufu, naomba mnisikilize kwa makini hadithi yangu, kwa sababu na uhakika hakuna hata mmoja atakayepona na hii hadithi yangu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Man adhnaba, mwenye kufanya maasi, wa huwa yadhaku, huku anacheka, dakhala nar, ataingia motoni, wa huwa yabeki, huku analia. Jamani, naomba niwaulize swali. Wazazi, hakuna miongoni mwenu mnaofanya madhambi huku mnacheka? Najua mpo, acheni kufanya hivyo, ni vibaya sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, hii ni hazina yetu katika dini, na leo tukiangazia Madrasat Thanawi iliyopo hapa Temeke Veterinary jijini Dar es Salaam, katika wilaya hii ya Temeke, moja ya wilaya kubwa kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam. Tumefika hapa, changamoto zikiwa zimezungumzwa ama zimeelezwa na mlezi mwenyewe wa madrasa kuhusu kutafuta ufadhili ama hii nyumba, kuwa yuko tayari kuiuza nyumba hii kwa ajili ya kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Umeona vijana hawa jinsi vile ambavyo wanafundishwa kupitia madrasa hii Thanawi, lakini pia utawasikia mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi namna gani ambavyo wanakutana nao vijana kama hawa wadogo kabisa wakiwa wanaendelea kupata hazina yao kupitia hapa Madrasa Thanawi. Hapa niko na binti mdogo kabisa, yawezekana huyu akawa ni mdogo kuliko wote ama yeye akawa ni mkubwa kidogo, lakini wapo wadogo zake zaidi. Unaitwa nani? Jina lake anaitwa Milfati, ni binti mdogo kabisa. Ndio ujue hazina yetu Africa TV Swahili, kwa nini tunapita madarasa moja kwenda madarasa nyingine. Leo tuko Thanawi, lakini inawezekana kesho tukawa tuko kwako. Basi vyema utupokee kama hivi ambavyo tumepokelewa hapa, na mengi utapata ama utaona kupitia Africa TV Swahili ndani ya kingamuzi bora kabisa, kingamuzi cha Azam. Milfati, haya, hebu soma kile ambacho nafundishwa hapa. Shika mwenye maiki eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, nenda kakae. Ama kwa hakika hii ni sehemu ya kwanza. Mara tu baada ya tangazo hili, moja kwa moja sasa utampata mwalimu mkuu wa Madrasat Thanawi, kipi ambacho ameanza nacho, alipo na nini mtazamo wa Thanawi kwa siku zijazo. Ungana nasi Africa TV Swahili kupitia Azam, kingamuzi bora kabisa. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi ni hazina yetu katika dini, na mara tu baada ya kusikia mawili matatu kutoka kwa vijana hawa Madrasat Thanawi, hapa niko na mwalimu mkuu wa Madrasat Thanawi, takriban miaka 20 anayo madrasa hii mikononi mwake. Labda mwalimu mkuu, kwanza tufahamu kwa ufupi tu jina lako na historia ya kukutana na mzee Mkopi mpaka mkaamua kwa pamoja umoja wenu kuanzisha Madrasat Thanawi.
Bismillahirrahmanirrahim. Historia yangu kwanza, ninaitwa Maalimu Muhia Korani Mataka Mtoro, na elimu yangu au madrasa yangu nimesomea Bagamoyo kwa Sheikh Ramia, kwa Sheikh Muhammad Ramia, na mwaka 67 nikatoka pale kuja hapa Dar es Salaam. Kwa mwaka huo, kwa bahati nzuri, kulikuwa na kaka zangu ambao wao walikuwa nakaa sehemu za huku Temeke, ndiko nilikofikia. Lakini kwa sababu nilivyotoka kule, nimetoka darasani, bahati nzuri mtaa wa Yombo pale palikuwa na madrasa ambao nadhani mlezi wa kwanza alilitaja madrasa hiyo, ilikuwa inaitwa Fi Sabilillah, ambapo maalimu wake mkuu alikuwa ni marehemu sasa hivi Sheikh Said Salum Boko. Mwaka 68 nikakaa hapo, Mwenyezi Mungu akajalia kheri. Mwaka 85 nikawa nimeondoka hapa kwenda zangu Mbeya. Nilivyokwenda Mbeya, kwa bahati nzuri, kabla sijaondoka kwenda Mbeya, nilikutana na ndugu yangu Bwana Said Yusuf Mkopi, wakati yeye bado ni kijana hajaoa, na wala mimi sijaoa kipindi hicho, na alikuwa ni dereva mzuri sana. Lakini bahati nzuri naye alikuwa ni mwanafunzi wa pale Fi Sabilillahi. Pale ndipo tulipoanza kukutana. Kwa maana hiyo, kitendo cha kukutana pale, basi Mwenyezi Mungu alitia mahaba mimi na yeye, ikawa tumeshikamana vizuri sana. Kwa hiyo mwaka 85 mimi nikaondoka hapa kwenda zangu Mbeya. Mbeya nimekaa takriban miaka 10. Kule kilichonipeleka ni masuala haya ya dini. Kulikuwa na darasa kule inaitwa Mu'minuna, darasa ambalo lilikuwa la mkoa na lilikuwa katika barabara ya 4. Kwa hiyo nimekaa kule, bahati nzuri nikaa nimekwenda na kijana wangu au vijana wangu wote, Lakini miongoni mwa vijana wangu aliokuwa kidogo amechuchuka, yani ameshakuwa kidogo ni mkubwa mkubwa, na nikaona huyu ni muandae, basi ni huyu kijana naye ambaye naye hapa na ndio anaosaidia, anaoitwa Omari Muhia Korani Mataka. Sasa changamoto zinakuja kwamba kwa kweli haya yote tunafanya katika mlolongo wa tabu sana. Sema tu kwamba haya mambo yameshaingia ndani ya damu, hatujali, lakini kiukweli tumo ndani ya matatizo, mtihani, kwa sababu unaondoka nyumbani hujui unafanya nini, utakuwa namna gani, sisi tuna watoto na nini, lakini tunasema kwa sababu Mwenyezi Mungu kishachagua kwamba tufanye kazi hii, basi tutafanya kazi hii, kitakachopatikana ndio riziki yetu. Hiyo ndio changamoto tulionayo. Lakini kama haitoshi, mpaka sasa hivi hapa kama unavyoona ndugu mtangazaji, hapa kama alivyosema mzee Mkopi hapa, yani dakika 5 tu mawaga yale yakiingia hapa, tutatafutana hapa, wallahi alazim tutafutana.
Subhanallah.
Na tumefanya kila njia, tumefanya kila njia, kila njia, ili mradi labda tunaweza tukapata yani kukwamu mfadhili, lakini wallahi mwisho wa siku tunaishia ukutani, mwisho wa siku. Kwa hiyo changamoto bwana tulizonazo ni hizo, na mpaka sasa hivi imekuja swala la watoto. Watoto sasa hivi wanarudi muda mbaya sana mashuleni, wanarudi tuition zimeshika. Sasa kama zimeshika hapa, mtoto anakuja saa 11:30, saa 12. Bwana, sasa huyu mtoto kama atakapokuwa anakuja akakuta wenzie hawapo, ndani ya wiki moja atasoma? Jibu, hawezi kusoma. Sasa tufanyeje mwanangu? Sisi tujitolee. Kujitolea sio kwamba tumeambiwa, sisi wenyewe kama ni walimu, kwa sababu tunajua uchungu wa hili shughuli na tunajua nini malipo. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi hapa huwa tunakaa wakati mwingine mpaka saa 2, mpaka saa 3, mpaka saa 4 wakati mwingine. Usudi nini? Mtoto akitoka tuition asiwe na sababu ya kusema kwamba leo mimi nimechelewa. Ukitoka saa 1 njoo, utapata aya 2 3, njoo utapata hadithi 1 2, ni hivyo. Kwa hiyo hiyo changamoto ndio tuliokuwa nayo katika darasa letu hili.
Hiyo changamoto ndio waliokuwa nayo katika darasa hili. Na moja ya changamoto pia, mtazamaji wa Africa TV Swahili, kupitia kipindi hiki Hazina Yetu Katika Dini, ni kama hivi ambavyo unamuona mzee Muhia hapa akiwa ametoka kuongea, anatamani walau ashike kitambaa aondoe jasho lililokuwepo pale, ndio ujue wanafundisha katika mazingira gani. Mtazamaji, endapo linakugusa hili, wajibu wako kuja kuitembelea Madrasat Thanawi kuangalia kile ambacho wanakabiliana nacho, lakini pia mengi ukiwa umeyasikia hapa, ni wajibu wako kuikwamua Thanawi sasa watoto waweze kupata kile kilicho bora katika hazina hii ya dini, katika dini yetu hii ya Kiislamu. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ukiwa unaendelea na sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu, nikwambie tu hii ni Hazina Yetu Katika Dini, na leo tukiangazia Madrasat Thanawi iliyopo hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Tupate hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea kuangalia Africa TV Swahili.
Kwa majina naitwa Sada binti Chande. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Idha aradta an tadhkura uyuba khairika, pindi unapotaka kutaja aibu za mwenzako, fadhkur uyuba nafsika, basi kwanza taja aibu zako. Rawahu Rafiiyu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Hassan Salum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa falmudabbirati amra yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma'idhin wajifa absaruha khashi'ah yaquluna a inna lamarduduna fil hafirah a idha kunna 'idhaman nakhirah qalu tilka idhan karratun khasirah fa innama hiya zajratun wahidah fa idha hum bis-sahirah. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi al-muqaddas tuwa. Sadaqallahul azim.
Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, nikwambie tu mwisho wa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Yawezekana kesho ama kesho kutwa tukafika katika madarisi yako, basi tukazungumza kama haya ambayo wamezungumza hapa mlezi mwenyewe wa madarasa hii, lakini pia mwalimu mkuu tumesikia kauli yake, mwalimu mkuu msaidizi tumesikia kauli yake. Vyema kutukaribisha pindi tu tukifika kwako, maana nguvu yako wewe inasababisha sisi tuweze kuwepo hapa. Nikushukuru kuweza kutenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia Africa TV Swahili. Kipindi ni Hazina Yetu Katika Dini. Nyuma ya kamera alikuwepo Saidi bin Said. Kutokea hapa Madrasat Thanawi, mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi taufik.